Jichotee madini kwenye Kurunzi. Karibu sana kwenye Kurunzi, na kama nilivyokuambia awali kwamba tutakuwa tuna mgeni, na kubwa zaidi ambalo tunaenda kuzungumza ni umuhimu wa ufugaji kwenye kilimo ikolojia. Mgeni wetu tayari ameshafika, namkaribisha aweze kujitambulisha. Hakuna kitu kigumu se Godwin kama kufanya kazi alafu bosi wako anakusimamia kwa nyuma.
Naam.
Sio ni nini, lakini hakuna kitu kigumu kama unafanya kazi alafu bosi wako anakusimamia kwa nyuma. Karibu sana Godwin, jitambulishe kwa majina yako, tuambie pia ulikotoka, lakini moja kwa moja twende kwenye hiki ambacho tumepanga kukizungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Godwin Sebastian Twati. Anafanya kazi na mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, kwa maana ya MVIWAARUSHA, lakini ambapo tunatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa kilimo endelevu Arusha, ambao moja kwa moja tunajikita katika kilimo cha kiikolojia.
Okay, tukizungumzia kwanza kabisa mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, MVIWAARUSHA, tuelewe nini? Nakutana sana na MVIWAARUSHA kwenye peji yenu ya Facebook ya.
Yeah.
Sasa MVIWAARUSHA tuelewe kitu gani kabla hatujaenda kwenye kilimo ikolojia?
Kabla hatujaenda kwenye kilimo ikolojia, nipende kuelezea kwa kifupi MVIWAARUSHA ni nini. MVIWAARUSHA kama nilivyosema awali ni mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, ambayo moja kwa moja lengo lake ni kuwaunganisha wakulima katika mkoa wa Arusha na wafugaji ili basi waweze kuwa na sauti ya pamoja, lakini pia kuwahudumia kwa pamoja kwa umoja wao. Unajua hakuna kitu kigumu kama kumhudumia mkulima mmoja mmoja, lakini wakulima wanapoungana katika vikundi vyao basi inakuwa ni rahisi kwa kama ni mafunzo, kama ni fursa yoyote inayotokea, ni rahisi kuwapatia wakulima kwa pamoja. Kwa hiyo MVIWAARUSHA kama ninavyosema sio mradi. MVIWAARUSHA ni association ama chama cha wakulima ambacho kimeundwa na wakulima. Na katika mkoa wa Arusha inaanzia katika, kuna structure nzima ambayo tunayo, na hii inaanzia katika level ya vikundi, kwa maana ya ndani ya kijiji au kata, vinaungana kwenye kijiji na kutengeneza kitu kinachoitwa mtandao wa msingi. Then mitandao ya msingi kwa maana ya vijiji na kata zake zinaungana ndani ya wilaya, zinatengeneza kitu kinachoitwa mtandao wa wilaya, na baadaye mitandao ya wilaya inaungana na kuanzisha sasa kitu ambacho kinaitwa MVIWAARUSHA. Kwa hiyo MVIWAARUSHA kama MVIWAARUSHA ni mtandao, ni network au mtandao wa wakulima ambao unawafanya wakulima waweze kuongea au kusema mambo yao ya pamoja. Kwa hiyo katika kutekeleza shughuli ambazo zinawahusu wakulima moja kwa moja, ndio tunakuwa na miradi na tunashirikiana na watu wengine mbalimbali ambao wanatufadhili kwa maana ya partners, kama ambapo hapa sasa tunashirikiana kwenye mradi wa kilimo endelevu na IDP na Recoda katika kutekeleza, lakini pia katika kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Sawa, mpaka hapo tumeshafahamu MVIWAARUSHA ni nini na shughuli ambazo zinafanywa na MVIWAARUSHA. Tunataka sasa tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inasema umuhimu wa ufugaji kwenye kilimo ikolojia. Kilimo ikolojia ni nini?
Kilimo ikolojia kwa kwanza, nadhani wenzangu walishaelezea kwenye vipindi vya nyuma, lakini najua wasikilizaji wanakuwa wapya kila siku.
Wapya kila siku.
Nitazungumzia kwa kifupi kilimo ikolojia kwa kifupi, alafu tutaenda kwenye mada husika. Kilimo ikolojia huu tunazungumzia ni mfumo wa ukuaji wa mimea ama mifugo kwa njia jumuishi inayowezesha kufikia ustawi wa kijamii, lakini wakulima wenyewe kuweza kukidhi mahitaji yao, lakini pia kukidhi mahitaji ya kimazingira. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo ikolojia, hichi ni kile kilimo chetu ambacho kinatumia rasilimali rafiki ambazo wakulima wanazo. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo ikolojia hapa tunaacha kuzungumzia ule utegemezi wa rasilimali nyingine kutoka nje kama viatilifu, mbegu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunarudi kwenye mifumo yetu ile ya asili ambayo tulikuwa tunaitumia nyuma na mababu zetu bila kuathiri au kumfanya mkulima ahangaike ya kwenda kutafuta vitu vingine. Unajua nchi yetu ama dunia kwa ujumla, Mungu alipoiumba aliiumba na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaweza kusaidiana, kusapotiana. Sasa tunapozungumzia kilimo cha kiikolojia, ni namna gani ambavyo mkulima anatumia zile rasilimali zilizoko pale, au namna gani ambavyo kunakuwa na muunganiko kati ya binadamu, mazingira, wanyama na vitu vyote ambavyo vinamzunguka. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo kiikolojia kwa kifupi, tunaweza tukasema ni mfumo wa ukuzaji wa mimea na mifugo kwa njia jumuishi inayomwezesha mkulima kufikia ustawi wa kijamii, lakini pia kukidhi mahitaji yake ya kimazingira na kiuchumi. Kwa hiyo kupitia mifumo huu ya kiikolojia, jamii inaweza kujihakikishia usalama wa chakula, lakini pia uendelevu wa chakula. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo ekolojia, ndio dhana pana ambayo tunaitumia kwamba tunahakikisha kwamba mkulima anapofanya shughuli zake za Kilimo, basi rasilimali ambazo zinamzunguka ziweze kumsaidia yeye kuweza kufikia kile kilimo.
Rasilimali ambazo zinamzunguka ni kama zipi?
Tunapozungumzia rasilimali tunaanza kwanza na rasilimali ambazo zinamzunguka. Kwa mfano, tunaposema kilimo cha kiikolojia, mkulima anaweza akawa na mimea mingi kule shambani, lakini wakati mwingine mimea mingine hajui faida yake, lakini kumbe ingekuwa na faida, wakati mwingine anaidestroy au anaiharibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano, tumeona kwa sasa hivi tunapofanya shughuli hizi za kilimo ikolojia, tumeweza kuwasaidia wakulima kwamba baadhi ya mimea ambayo walikuwa nao shambani na walikuwa wanaiharibu, kumbe ni dawa ambayo wanaweza wakatumia kutengeneza viuatilifu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, miti ya miarobaini, yale majani bangi yale tunaita bangi pori, ni rasilimali ambazo zipo, mkulima anazo, lakini alikuwa hajui kama zinaweza kumsaidia yeye kutengeneza viuatilifu vya organic ambavyo vitamfanya yeye asiende tena kununua madawa au kuingia gharama ya kutafuta madawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini tunaona utegemezi kati ya mifugo lakini na shughuli za shamba.
Mhm.
Yaani kwamba unapofuga ng'ombe wako hauna haja ya kwenda kununua tena mbolea.
Mm.
Unaanza kuona ule utegemezi ulioko pale. Lakini pia mifumo yetu ya uzalishaji wa mbegu ambayo tulikuwa tunatumia huko nyuma, mkulima alikuwa na uwezo kulima yale mahindi yetu ya kienyeji ambayo ni OPV, lakini akachagua mbegu pale pale.
Mhm.
Kwa hiyo msimu unaokuja haendi tena shambani kwa ajili ya kununua mbegu. Kwa hiyo tunapozungumzia zile rasilimali zinazomzunguka, hapa ndo tunapata dhana nzima ya kilimo cha kiikolojia.
Mhm. Mhm. Sawa msikilizaji, karibu sana kwenye Kurunzi. Kama ndo kwanza unafungua redio yako, tuko hapa na mgeni ambaye anatoka MVIWAARUSHA, na kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa ufugaji kwenye kilimo ikolojia. Lakini pia muda huu unaweza ukatumia kwa kupiga 0713 250363, 0713 250363, lakini pia ukatuma ujumbe wako kama una swali lolote unataka kuuliza hapa studio kuhusiana na umuhimu wa ufugaji kwenye kilimo ikolojia. Tuendelee.
Asante. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia swala la kilimo cha kiikolojia na nimesema ni ule mwingiliano kati ya mifumo ambayo tunayo na tulikuwa nayo toka asili.
Mhm.
Na hapa tunazungumzia pia, tumekuja kuangalia pia tukaona kilimo cha kiikolojia ni kilimo ambacho kitamsaidia mkulima kuendelea kutunza mazingira yake, lakini pia kinaweza kumsaidia kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Mhm.
Kwa sasa tumekuwa na janga kubwa la mabadiliko ya tabia nchi na limekuwa likiwaathiri wakulima wengi, kwa sababu wakati mwingine mbinu za kilimo ambazo zinatumika sio rafiki na zimekuwa zikiwasababisha wakulima wengi kuingia kwenye hasara, lakini pia kutumia fedha ama kupata hasara kubwa kwa sababu ya mifumo ya kilimo ambayo tunaitumia.
Mm.
Na hichi kilimo cha kiikolojia wengine wamezoea kuita labda kilimo hai, bado dhana ni ile ile.
Mhm.
Kwa hiyo tunaposema kilimo cha kiikolojia ni ile dhana ambayo wakulima wanaweza kutumia zile rasilimali zinazowazunguka kama niliposema awali. Lakini pia kunakuwa na utegemeano kati ya kilimo na mifugo.
Mm. Mhm.
Na mada ambayo tunayo leo inazungumzia kwamba umuhimu wa ufugaji katika kilimo cha kiikolojia.
Mhm. Tunataka tufahamu umuhimu ama faida za kilimo ikolojia.
Moja kwa moja, asante. Moja kwa moja nilikuwa nazungumzia mwingiliano au utegemezi wa kilimo na mifugo.
Mm.
Na nikawa nimetolea mfano mzuri kwamba ukiangalia mfugaji wa ng'ombe, anapofuga ng'ombe, ng'ombe anategemea kupata chakula kutoka kwenye mazao yanayozalishwa shambani.
Mm. Yes.
Lakini pia shamba linamtegemea ng'ombe kuweza kuzalisha mbolea ambayo inafanya kuwe na ufanisi shambani.
Mm.
Unaanza sasa kuona huo mwingiliano.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mkulima anapokuwa anafuga lakini pia anazalisha kwa maana ya shambani, kuna mwingiliano mkubwa na inaonekana ni muhimu sana kwa mfugaji, kwa sababu kama anafuga kuku, anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi, anafuga kondoo, atapata mbolea ambayo itaenda kumsaidia shambani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo unaona hapo mkulima hataingia tena gharama ya kwenda kununua mbolea za viwandani, bali atatumia mbolea ambazo ni mbolea za asili ambazo hazina kemikali.
Mhm.
Kwa hiyo mkulima anapata uhakika wa uzalishaji, lakini pia anapata usalama wa chakula chake.
Mhm.
Lakini pia tunapozungumzia ufugaji, hatuzungumzii tu ufugaji wa mifugo ambayo tunaufahamu kama ng'ombe, kuku, samaki na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Pia ufugaji wa nyuki ni sehemu ya muhimu sana katika kilimo cha kiikolojia.
Mm. Mhm.
Kwa nini tunasema ni muhimu katika kilimo cha kiikolojia?
Mhm.
Nyuki ni kati ya viumbe ama wadudu ambao mkulima kwa asilimia kubwa anamtegemea kwa ajili ya zoezi la uchavushaji.
Kivipi?
Tunapozungumzia zoezi la uchavushaji, nadhani kwa wengi tuliosoma kidogo shule ya msingi tulikuwa tunasomaga swala la uchavushaji, aina za uchavushaji kwa njia ya upepo, kwa njia ya wadudu.
Mm. Mm. Mm.
Na tunapomzungumzia nyuki, amekuwa ni kiungo muhimu sana katika uchavushaji, kwa kuwa anapoenda kutembelea maua huwa anachukua ile pollen kutoka kwenye sehemu ya kiume ya mmea na kuikutanisha na sehemu ya kike ya mmea, hivyo kusababisha uzalishaji uweze kuongezeka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunapomkosa mdudu nyuki, tunaweza kukosa Katika mashamba yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaanza kuona sasa umuhimu wa kufuga hata nyuki katika kilimo cha kiikolojia ni swala nyeti na ni swala ambalo linaweza kutusaidia sisi kuweza kuongeza uzalishaji.
Okay. Mm.
Lakini sio nyuki tu na mifugo mingine.
Mhm.
Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kupitia kilimo cha kiikolojia, ninapozungumzia ule utegemezi, sasa inamlazimu mkulima asipige basi tena sumu kwenye shamba lake ili kumfuga huyu mdudu nyuki, ili asimuue mdudu nyuki, kwa sababu anaongeza thamani katika uzalishaji.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia tunapozungumzia umuhimu wa ufugaji katika kilimo cha kiikolojia, tunazungumzia dhana ambayo inamsaidia mkulima, kama nilivyosema mwanzoni, ni ule utegemezi wa mkulima kwamba anategemea rasilimali zile zile zinazomzunguka.
Mm. Mm.
Kwamba wakati mwingine kwa sababu kilimo hakijafanya vizuri kwa mwaka huu, lakini huyu mkulima tayari ana mifugo ambayo pengine imefanya vizuri.
Mm. Imefanya vizuri.
Kwa hiyo huyu mkulima hatapata hasara moja kwa moja kwa sababu kumekuwepo na diversification ya shughuli ambazo anazifanya.
Mhm.
Kwa hiyo unaanza kugundua sasa wakati mwingine mkulima kama alikuwa ni mkulima tu na afugi, mambo yanapoenda vibaya kwenye kilimo, moja kwa moja anafanyaje? Anakosa, anaathirika na kukosa kipato.
Anaathirika.
Lakini kama atakuwa na mbinu mbadala ama njia mbadala ya uzalishaji kwa maana ya mifugo, kama ni kuku atapata mayai, ataendelea kuuza, lakini atapata vifaranga ambao ataendelea kuuza, anaendelea kumpatia kipato.
Mhm. Kuongezeka.
Kwa hiyo hata kama kuna vitu vingine muhimu anahitaji kuvinunua kwa ajili ya shamba, ni rahisi kuchukua fedha aliyoipata kwenye kilimo na kwenye ufugaji, kwenye kuku, ikamsaidia.
Mhm. Kwenye kuku. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kuona ule utegemezi wa zile rasilimali. Lakini pia kwa mifugo kama ng'ombe, nimesema wanaweza kutupatia mbolea, lakini pia wanaweza kutupatia wao wenyewe wanaweza kufanya ile circulation kwamba matakataka ama uozo tunaotoa shambani, yale majani ya kijani, ng'ombe anakula, mifugo inakula, inachakata, inatupatia mbolea, tunarudisha tena shambani, shamba linatuongezea uzalishaji, alafu tunarudi tena kwa mifugo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna huo utegemezi ambao tunauona.
Mm. Umekosa mahindi, umekosa maharage, yale mabuyu yatatumika kama chakula cha ng'ombe, kama chakula cha mbuzi na vitu kama hivyo.
Ng'ombe akakupa maziwa.
0713250363 kwenye simu huyu hapa anasema, je, nikiwa na shamba kubwa naweza kufanya kilimo ikolojia au ni kwa wakulima wadogo tu? Mm.
Asante sana kwa swali zuri. Hata kama una shamba kubwa unaweza kufanya kilimo cha kiikolojia.
Mhm.
Tunasema hivyo kwa sababu kilimo cha kiikolojia sio dhana mpya, sio mbinu mpya ambayo imekuja sasa.
Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya toka awali, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya kibiashara na sera mbalimbali na miongozo mbalimbali na biashara zimetuleta huku ambako tuko sasa.
Mm. Mm. Ambako tuko sasa.
Lakini ukirudi nyuma miaka ya zamani, wazazi wetu walikuwa wanalima mashamba makubwa na walikuwa wanazalisha mbegu zenyewe ambazo ni za asili, zile ambazo tunazijua, kwa kutumia mbinu za kiikolojia.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa hawajui kwamba kuna kwenda kununua dawa kwa ajili ya kupiga shambani.
Mm.
Walikuwa hawajui kwamba kuna kwenda kununua dawa kwa ajili ya kuhifadhi mazao. Lakini mpaka sasa ukiangalia zile mbegu za asili unaweza kuzihifadhi bila kutumia kemikali.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna mbinu za kiikolojia. Zamani wazazi wetu walikuwa wakilima, wakiona wadudu unaweza ukashangaa ametumia mkojo wa ng'ombe kwenda kunyunyuzia kwenye mboga mboga zake.
Mm.
Tuko pamoja, Ambazo ni mbinu za kiikolojia, lakini namna ambavyo walikuwa wanaotesha.
Mhm. Mm.
Unajua zamani mimi nilikuwa najiuliza watu walijifunzia wapi kwamba ni lazima uoteshe maharage na mahindi?
Mm. Mhm. Kwa nini tuchanganye?
Nikasema ni tunachanganya kwa sababu ardhi yetu ni ndogo. Lakini unapokuja kwenye kilimo cha kiikolojia, uchanganyaji wa mazao ni zana ambayo inatumika kwenye kilimo cha kiikolojia.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu maharage pale yanafanya kazi zaidi ya moja, ama jamii ya mikunde.
Mm. Okay. Mhm.
Jamii ya mikunde ina tabia ya kuongeza nitrogen kwenye udongo ambayo mahindi haiwezi.
Mhm. Mhm.
Lakini mahindi yanahitaji nitrogen kwenye udongo.
Mhm.
Kwa hiyo unaanza kuona badala ya kuongeza mbolea NPK, maharage au jamii ya mikunde imeanza kuongeza kwenye udongo wako.
Mhm. Mhm.
Lakini pia mazao funika, kwa maana ya maharage yanafunika ardhi yako, yanaendelea kufanya unyevu na kuwepo shambani.
Yeah.
Lakini pia unapokosa uvunaji wa mahindi, maharage yatakuokoa.
Mm. Maharage yako ya.
Kwa hiyo ndio maana anasema ni ule utegemezi sasa wa mazao, lakini rasilimali ambazo zinamzunguka mkulima zinaweza kutegemea.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni jibu swali la msikilizaji wetu kwamba hata kama una shamba kubwa unaweza kufanya kilimo cha kiikolojia.
Mm. Mhm. Huyu hapa anaitwa Cuthbert, anasema kwanza niwapongeze MVIWAARUSHA kwa elimu hiyo. Vipi kwa watu wanaotaka kupata elimu zaidi kuhusu kilimo cha ikolojia? Anaitwa Cuthbert, anatokea Tengeru.
Asante sana Cuthbert. Kwa wanaohitaji kuweza kupata elimu ya kilimo cha kiikolojia, najua kipindi hakitoshi kufundisha mambo yote, na ndio maana tunakimbia kimbia ili angalau kila mkulima apate angalau sehemu za muhimu.
Mm. Ni kweli. Mhm.
Anapohitaji kujifunza anaweza akafika ofisini kwetu Tunapatikana Njiro 88, unaingilia geti la CRDB, utaona kibao kimeandikwa MVIWAARUSHA. Pale tuna wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kutufundisha vizuri juu ya kilimo cha kiikolojia. Lakini pia IDP kupitia mradi wa kilimo endelevu, ofisi za IDP ziko Kijenge karibu na Sheli ya Lala. Lakini pia partners wengine ambao tunafanya nao kazi kwa maana ya Rekoda, tunaweza ukafika ofisini kwetu na ukapata madini mengi zaidi na mbinu nyingi za kilimo ikolojia. Lakini baadaye pia nitatoa namba ya ofisi ili basi tuweze kuuliza maswali mengi kule.
Haya, naitwa James kutoka USA. Anasema nimefurahia sana somo la leo. Sisi ni wafugaji wazuri huku na hii ni elimu kubwa kuweza kutokomeza ugomvi wa wakulima na wafugaji, kwani wanategemeana sana. Yeye alikuwa anatoa pongezi. Huyu hapa anasema ni mbinu zipi za kuhifadhi mazao yasiweze kushambuliwa na wadudu?
Sawa. Asante sana. Tuna mbinu tofauti tofauti ambazo tunaweza kuhifadhi mazao yetu ili yasiweze kuathiriwa na wadudu, lakini pia tusitumie kemikali, kwa sababu unajua pia matumizi ya kemikali kwenye mazao yamekuwa yakisababisha athari nyingi za kiafya. Lakini
Nakumbuka si zamani walikuwa wanachukua mahindi afu wananing'iniza kwenye pale jikoni kwenye ule moshi.
hizo ni kati ya mbinu ambazo zilikuwa zinatumika zamani na zinatumika mpaka sasa. Lakini changamoto iliyotokea kwamba kwa sasa tumekuwa na mbegu nyingi za kimapokeo ambazo tunaziita hybrid, ambazo hizi ni mbegu ambazo mkulima akiotesha mwaka huu itamlazimu tu tena mwakani arudi kwenda kufanyaje? Kununua mbegu shambani, kununua mbegu dukani kwa ajili ya kurudi shambani.
Yeah.
Lakini zamani tulikuwa na mbegu zetu hizi za asili ambazo kwa sasa kwa kiasi kikubwa katika kilimo cha kiikolojia tunazipromote ili wakulima waendelee kuzifahamu na waendelee kuzitumia. Kwa nini nasema hivyo? Kumekuwa na changamoto sana kwenye mbegu ambazo tunazipokea kutoka nje, na wakati mwingi wakulima wakiotesha tu imekuwa ni mazoea. Sasa unapootesha tu mbegu imeanza kushambuliwa kuanzia ikiwa shambani. Kwa hiyo mkulima amekuwa ni mtumwa wa kwenda na pampu shambani kuanzia anapootesha mpaka anapovuna. Kwa hiyo mbinu ya kwanza tunaweza kuitumia hapa ili kuendelea kuyahifadhi mazao yetu kwa muda mrefu ni kutumia mbegu za asili ambazo ni mbegu bora ambazo tulikuwa tunazimiliki. Lakini njia ya pili kuna kama ni mazao ya nafaka, tuna hii mifuko ambayo sasa hivi tunaitumia tunaita kinga njaa. Mifuko ile ina nylon ndani ambayo inaweza kuzuia wadudu wasiingie ndani.
Okay.
Kwa hiyo hauna haja ya kupiga sumu kwenye mazao yako, bali ukihifadhi kama ni nafaka kwa maana ya mahindi na maharage, unaweza ukafunga kwenye ule mfuko na yasiharibike.
Ambayo inakuwa na mwandani.
Inakuwa na nylon ndani, nylon mbili ndani na gunia nje. Lakini pia kuna mbinu ya kuweka mazao ya nafaka katika madumu ya plastic kwa maana ya mapipa na kufunga ambapo hewa haiwezi kuingia, lakini pia wadudu hawawezi kuingia na kuharibu.
Yeah.
Lakini pia kuna mbinu za kisasa kwa maana ya kutengeneza magala ambayo ni rafiki na ya kiikolojia ili kuweza kuhifadhi mazao yetu. Kwa kipindi cha nyuma wazazi wetu walikuwa wakivuna mbegu, walikuwa hawahangaiki kwenda kuzihifadhi namna hiyo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni mbegu za asili ambazo ni mbegu muhimu sana, ambazo walikuwa wanafunga tu wanaweka jikoni pale zinatundikwa, wakati wa kulima tunarudi shambani tunalima.
Maisha yanaendelea.
Lakini sasa hivi kutokana na haya mabadiliko ambayo tunayaona, kumekuwa na changamoto kubwa pia ya uhifadhi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia sumu nyingi sana ambao pia imepelekea madhara makubwa ya kiafya.
Sawa. Vitu gani vya kuweza kuzingatia kwenye kilimo ikolojia? Mtu akitaka kufanya kilimo ikolojia azingatie nini?
Sasa tunapozungumzia kilimo cha kiikolojia nimekielezea hapo kidogo, lakini vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo tunaweza kutumia, tunajua kwa sasa tayari kumekwisha kuwa na magonjwa mbalimbali ya mimea, lakini pia kumekuwa na wadudu mbalimbali ambao ni wasumbufu katika mimea yetu.
Haya, msikilizaji, tukiwa tuna dakika chache zimesalia, swali la mwisho kabla ya kupata break ilikuwa ni vitu gani vya kuweza kuzingatia kwenye kilimo ikolojia? Karibu, tukiwa tuna dakika chache.
Sawa, kwa hiyo nilikuwa nazungumzia swala la ambao vitu vya kuzingatia. Kilimo cha kiikolojia kina kanuni zake, na hizi kanuni ndio zinazofanya uweze kuqualify kuwa umefanya kilimo cha kiikolojia. Na baadhi ya mambo ambayo naweza nikayazungumzia hapa, tunapofanya kilimo cha kiikolojia ni lazima tuache kutumia matumizi makubwa ya kemikali ambayo yamekuwa ni sumu, lakini pia mbegu ambazo tunatumia turudi kwenye mifumo yetu ya asili ambapo tuna mbegu ambazo tulikuwa tunazitumia ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Lakini kati ya mbinu ambazo tunatumia katika mashamba yetu pia ni kuhakikisha kwamba tunafanya zile principle kwa maana ya crop rotation, kuotesha cover crops kwa maana ya mazao funika, lakini pia kuchanganya na legumes ili basi kuweza kutusaidia, lakini pia kuhakikisha kwamba tuna link ule utegemezi kati ya rasilimali ambazo zinamzunguka mkulima na uzalishaji wake. Lakini unajua katika mifugo pia watu wengi wanafikiria kwamba mifugo haina haja ya kuwa Na hizo practices. Lakini pia katika mifugo watu wengi wamekuwa wakitumia sana madawa. Mtu anauza kuku, lakini kuku leo amewapa sumu na kesho anaenda kuwauza. Lakini wanasahau pia kwamba katika kilimo cha kiikolojia tuna madawa mbalimbali ambayo ni organic, ambayo hayana kemikali wala sumu, ambayo haiwezi kuathiri maisha ya binadamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho pia tunakiangalia katika kilimo cha kiikolojia ni kuzalisha chakula safi na salama, lakini pia kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Kuzingatia utunzaji wa mazingira. Meseji ya mwisho, huyu anasema yeye ni mfugaji ila ana shamba kwa ajili ya kilimo. Je, naweza kupata connection ya kuwauzia wakulima wa ikolojia mbolea? Anaitwa Naiman, anatokea maeneo ya Intel.
Asante. Huyu anasema ni mfugaji lakini sio mkulima. Lakini naweza kuamini katika eneo hilo dogo ambalo nalo anaweza kupractice kilimo cha kiikolojia na kikamuongezea faida. Kwa sababu kama ana eneo la kuweka banda kwa ajili ya mifugo na kuzalisha mbolea kutosha kuweza kuwauzia watu wengine, basi anaweza kupata eneo lile anaweza kulitumia. Na tumekuwa na hizi home gardens ambazo tuna apply kilimo cha kiikolojia, ambao pia mkulima au mfugaji anaweza kujipatia chakula chake mwenyewe. Akaacha ule utegemezi wa kwenda kununua mboga sokoni, akazalisha mboga ambazo anazifahamu, lakini mboga ambazo anajua amezizalisha kiikolojia. Kwa hiyo mbolea anayoizalisha pale akaitumia ikamuongezea tena faida. Asiseme tu mimi ni mfugaji lakini siwezi kulima kwa sababu sina eneo. Hiyo sio excuse. Kwa hiyo anaweza akatumia ile eneo lake. Lakini pia tunapokutana na watu wanapohitaji mbolea, tutaweza kumconnect naye ili basi kuweza kuona pia hiyo mbolea, je, ni mbolea ambayo kweli iko inakizi viwango, lakini pia imezalishwa kiikolojia au imechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini pia nimtie moyo asiseme hana shamba, kwa sababu hata hapo nje kwake anaweza kufanya shughuli za kiikolojia na akazalisha mazao mbalimbali kama jamii ya mikunde, lakini pia mboga mboga na matunda kupitia eneo lake hilo hilo dogo alilonalo.
Anaitwa Judy, anatoka Tanga, anasema sisi tuliopo mikoa tofauti tunapataje elimu hii?
Kwa walioko mikoa tofauti pia tuna shirikisho la vyama vya wakulima Tanzania SHIWAKUTA, ambalo kupitia SHIWAKUTA pia na yenyewe inatekeleza mradi wa kilimo endelevu. Kwa hiyo kupitia vyama ambavyo viko Tanga anaweza kupata mafunzo haya. Kwa hiyo tutaweza kuwasiliana na tutamwelekeza ni namna gani ambavyo anaweza kupata mafunzo kupitia vyama ambavyo tunavyo mkoani Tanga na vinavyounda shirikisho la vyama vya wakulima na wafugaji Tanzania SHIWAKUTA.
Godwin, kwa kumalizia, kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje kwa hapa Arusha, mko wapi? Lakini pia mawasiliano kwa ambao wameshindwa kutuma maswali yao basi waweze kukucheck.
Sawa. Kwa mitandao yetu ya kijamii tunapatikana Instagram kupitia account inaitwa MVIWAARUSHA. Ukiandika tu MVIWAARUSHA ni neno moja, unatupata. Lakini Facebook pia ukiandika MVIWAARUSHA unaweza kutupata. Lakini pia unapofika ofisini kwetu maeneo ya Njiro 88 ndani ya viwanja vya Taso pale kupitia geti la CRDB, unaweza ukafika ofisini na kupata mambo mengine mengi na kwa faida ya kilimo cha kiikolojia. Lakini pia kwa mawasiliano anaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0766362861.
Shukrani sana msikilizaji. Huyu ni Godwin Sebastian Twati ambaye ni anatoka mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, MVIWAARUSHA. Kubwa zaidi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa ufugaji kwenye kilimo ikolojia. Shukrani sana kwa kuweza kuwa nasi kwenye Kurunzi. Karibu tena wakati mwingine Radio 5.